Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunathamini sana uwepo wenu hapa leo kama waandishi wa habari wenye weledi na wajibu wa kufikisha ujumbe wetu kwa jamii. Karibuni sana. Nianze kwa kusema miezi kadhaa iliyopita tulipitia kipindi kigumu ambacho kimeacha alama ya machungu na upweke katika mioyo yetu. Tulisalitiwa na mitandao ya kijamii iliyochagua kuficha ukweli kuhusu kanisa letu na kisha kutuangusha kwenye vilindi vya matatizo. Hii ilitokana na kuenezwa kwa kipande kidogo cha video kilichosababisha taharuki na kutokutoa nafasi kwa watu kutunyoshea vidole bila kutupa fursa ya kujieleza. Simu za matusi na vitisho vilivyofuatana na zililimbikizwa katika bonde la hofu, unyonge na upweke na kwenye maumivu makali sana. Lakini katika hayo yote tunafahamu kwamba kazi ya Mungu huwa haina njia nyepesi. Tunashuhudia matukio kama haya huwa tunaposhuhudia matukio kama haya huwa hatuna budi kukumbuka wakati wa nyuma ambapo mitume wa Mungu walipitia nyakati ngumu. Ndivyo kama vile Biblia ilivyoonyesha jinsi wale waliohubiri neno la Mungu walivyojaribiwa na hata walipokumbana na upinzani na mateso makali sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa hili jaribu lilitupata. Kwetu sisi tuliona ilikuwa ni changamoto tuliopewa ili kupimwa imani yetu. Bila kutetereka na kwa uwezo wa Roho wa Mungu tulionyesha nguvu zetu kwa kunyamaza. Narudia tena, tulionyesha nguvu zetu kwa kunyamaza, nguvu ambazo tulikuwa tunazipata kwa sababu wa Roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani yetu. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo anaeleza hadithi hiyo ya kunyamaza, kwamba anayeweza kunyamaza anakuwa na uwezo wa kuzuia mwili wake wote, na kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina uwezo wa kulipua moto mkubwa ambao hauwezi kuzimika. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kunyamaza na hatukuendelea kulipua moto ambao wengi wao waliokuwa wanaendesha hicho kitu au wamekitega hicho kitu walitegemea ingekuwa. Mimi na mke wangu mpendwa Mama wa Neema pamoja na Askofu Kisinza na timu nzima ya Spiritual Ministry tulichagua ukimya kwa kuamini heri yetu tutaipata kwa kuwa na subira kwa kipindi chote hicho. Tulikuwa kimya kwa muda mrefu kwa sababu tuliweka imani yetu kwa Mungu wetu pamoja na serikali yetu makini. Naomba nirudie. Tuliweka imani yetu kwa Mungu wa mbinguni, lakini na kwa serikali yetu makini inayoendeshwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tukapisha mchakato wa uchunguzi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia idara ya Jeshi la Polisi. Tulijua kuwa kama swala liko mikononi mwa polisi, ilikuwa busara kutii taratibu za nchi yetu pendwa kwa kutokusema chochote, kwa kuzingatia slogan inayosema utii bila shuruti. Kwa hayo yote tulijitahidi kwa maombi, tukiamini kwamba Mungu wetu ndiye pekee anayeweza kututetea. Ndugu waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, tunajivunia ukimya wetu ulileta utulivu na kuwezesha uchunguzi kufanyika. Lakini sasa ni wakati wa kufungua nafsi zetu ili mjue yaliyo ndani yetu. Tumefika mahala ambapo tunaweza kusema kwa uhakika kwamba lile jambo lililotokea Narudia tena, tumefika mahala na kusema kwa uhakika kwamba lile jambo lililotokea limekwisha na tupo salama bila hatia, kwani baada ya uchunguzi hatimaye tumepokea taarifa ya uamuzi unaotuondolea shutuma na hatia. Serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetenda haki dhidi yetu. Narudia tena. Narudia tena. Baada ya uchunguzi hatimaye tumepokea taarifa ya uamuzi unaotuondolea shutuma na hatia. Serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetenda haki dhidi yetu. Uchunguzi umeonyesha kwamba hatuna hatia. Ni mitandao ya kijamii tu ilipoteza lengo la ukweli, kwani ilionyesha tu sehemu ndogo ya video kutoka video kuu iliyokatwa na kusambazwa ili kuhalalisha tuhuma ambazo sasa zimedhihirishwa hazikuwa za kweli. Ikumbuke kwamba serikali ni kama baba katika familia. Naomba hilo liwe very clear. Serikali yoyote duniani ni kama baba kwenye nchi, na anakuwa serikali inakuwa ni kama baba kwenye familia. Kama serikali ni kama baba katika familia, ni wajibu wa serikali wakati wowote, hii natoa maelezo kwa hekima, ni wajibu wa serikali wakati wowote kuhakikisha familia yake iko salama. Hivyo basi, serikali ikiwa kama baba katika familia, katika jambo hili lilipotokea ilichukua hatua kama baba katika familia kuikinga familia yake ambayo ni Watanzania. Nichukue muda huu kuipongeza sana serikali kama baba kwa hatua ambazo ilichukua. Hatua ya kwanza ambayo serikali ilichukua, kwanza ilisimamisha kanisa, huduma ya kanisa la Spirit Word Ministry kupitia msajili wa vyama vya asasi za kiraia. Tulipokea barua na huduma ilisimamishwa. Lakini baada, wakati huo huo, serikali pia ilichukua hatua ya kufunga jengo letu hili ambalo sasa hivi tuko humu ndani. Ilifunga hili jengo kwamba lisitumike kwa shughuli yoyote kwa kipindi hicho chote. Na baada ya muda serikali pia ilichukua hatua ya kufuta usajili wa kanisa la Spirit Word Ministry. Kwa hiyo hivyo serikali katika kipindi cha uchunguzi, na sasa nitoa maelezo, ilichukua hatua kadhaa kama baba, ikiwa pamoja na msajili kusimamisha huduma ya kanisa letu, kufunga ukumbi wa kukutania, baadaye kufuta usajili wa kanisa letu. Mambo hayo yote yalitokea kwa muda wa kipindi kifupi sana. Lakini baada ya miezi 6, jeshi la polisi limetoa majibu ya uchunguzi wao kwamba hatuna hatia dhidi ya tuhuma zile. Pamoja na majibu tuliyopewa, ndugu waandishi, pamoja na majibu tuliyopewa, tulipewa pia barua waliotutaka jengo letu liweze kufunguliwa na kutumika kwa shughuli nyinginezo. Naomba iwe clear, itumike kwa shughuli nyinginezo za kijamii na sio huduma za kanisa, kwa vile msajili alishafuta huduma yetu. Hii ni changamoto kubwa kwetu pamoja na waumini wote wa Spirit Word Ministry. Kilio chetu mbele ya serikali yetu sikivu, makini, inayojali watu wake, inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaiomba itupe tena ruksa ya kuendelea kuabudu kwa uhuru katika roho kama ilivyokuwa hapo awali. Ni wengi sasa hivi wanahangaika sana kwa sababu ya kusimamishwa huduma ya kuabudu.
Kuabudu binadamu asipoabudu anajisikia hali isiyo. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu kwa sababu ya haya ambayo imeshaendelea mpaka sasa hivi, waliangalia hili jambo kwa jicho lingine, waweze kuwaruhusu watoto wa Mungu tena waendelee kuabudu. Tunaishukuru sana serikali yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.